Kwa majina naitwa Kiwewe Mchaga wa Kishumundu, Baba Solomoni. Wengi walikuwa wananiona kwenye TV yako iwe ya Chogo, iwe flat screen, iwe mradi au kwenye tambala. Ilikuwa zamani tunaenda kuangalia pale Avaloni pale kipindi kwa mjazaliwa wengi, tulikuwa tunaenda pale, kuna kituo kinaitwa Diving Cinema pale, Diving Cinema ambao balozi wa Marekani yuko pale, ndio watu tunaenda kuangalia sinema hizo. Ilikuwa ni tambala kubwa. Mchaga wa Kishumundu kama nilivyojielezea. So wajua tena Wachaga ni ndafu, ni Mchaga wa kwanza kupanda ndege kuelekea Marekani na Mchaga wa kwanza kabisa kufika nje ya nchi. Watu wataweza kushangaa kwa nini nipo hapa Yesu wangu na Maria. Nipo hapa kwa ajili ya uzinduzi wa Kasako Media. Kikubwa nimetembelea kila sehemu, wamenitembeza kuangalia uwekezaji, maana tunaita uwekezaji uliofanywa na Kasako Media. E bwana, ni tishio. Mimi mwenyewe nimeshtuka. Kwanza nilipoingia studio nimekutana na zile mic zilizofungwa mule, nikasema hii nikivunja mic moja hii naenda ndani. Maana yake nimeambiwa mic moja yani una kiwanja Mbezi Beach. Kiwanja cha siku ya siku ngapi kwa ngapi, urefu mrefu mkubwa sana. Kwa hiyo kikubwa uwekezaji uliofanywa ni mkubwa. Kweli tulipotoka ni pagumu sana, tulipotoka ni pagumu kwa sababu ilikuwa pangu pakavu tia mchuzi. Yaani kwamba unapewa ubwabwa afu hauna hata mchuzi wala kachumbari hakuna. Lakini sasa hivi tunaona sanaa ilipofikia watu wanaokota maokoto. Yaani tunasema da, kumbe sisi tulikuwa tunatengeneza barabara. Yaani kwamba ningetamani yani iwe hivi, yani sasa hivi iwe kule afu ya hapa ije huku. Uone, ungeona watu wasanii wa sasa hivi walivyokuwa wamepauka, ungeona upaukaji wao. Lakini sasa zamani tulikuwa tunatumia nguvu kubwa sana kuifanya tasnia isonge mbele. Kwamba tukopo, kwa mfano tulikuwa tunaenda mazoezi saa 8 za mchana, mnatoka saa 12 au jala una kazi, lakini kila siku unatakiwa uende mazoezini. Kaole kipindi hiko, kila siku unatakiwa uende mazoezini ukafanye sanaa. Unajiuliza unalipwa lini? Unafanya lakini ipo kwenye damu, yani unashangaa kesho ukiamka unasema naenda. Ukitoka mazoezi unasema kesho sirudi tena. Haya mazoezi ama tupo kambini, kambi ya kivita. Lakini mwisho wa siku tumetengeneza njia. Tunashukuru kuona vijana wetu sasa hivi wanaishi maisha mazuri sana kwa ajili ya tasnia sanaa hii ya sasa hivi. Na hii ucheshi ambao umekuja sasa hivi, ucheshi wima, stand up comedy, ucheshi wima, mtu umesimama tu pale unachekesha, pale umetunga mashairi yako kichwani ukichekesha, basi watu unajiokotea maokoto. Tumeona sasa hivi kwamba sanaa imekuwa mpaka tunaikiwa tuzo wasanii wachekeshaji, kwamba tayari kwamba wachekeshaji sasa hivi tunatambulika tuzo zile pale, watu wamejizolea. Tuliona kwamba sasa hivi serikali imetambua kwamba wachekeshaji, waigizaji hawa ndio wanaotufanya tutabasamu. Kuna watu mimi nilikuwa nawachekesha wengine hawajazaliwa. Wengine sasa hivi hata nyinyi hapo mnaopiga picha, waandishi nyinyi mlikuwa mnaniangalia simple wadogo nyinyi. Mlikuwa mnaniangalia Mchaga wa Kishumundu. Sasa umeona sasa, lakini nimedumu kwenye sanaa mpaka sasa hivi nimekutana nao vizazi vipya hivi. Kwamba na mimi naingia huko kwenye vizazi vipya kuchekesha. Ucheshi wima, stand up comedy, kwa sababu mchekeshaji yule wa zamani anavyochekesha kule, kuja kwenye stand up comedy ni simple tu, simple kutwist tu, kutwist. Tuliona hata Cheka Tu walimuita Pembe na Senga kipindi kile, walimuita Pembe na Senga, waliwapandisha tu, yani kutajwa jina tu watu walicheka. Ile bwana tunamleta kwenu Senga, tunamleta kwenu Pembe. Kwa hiyo mzungu sauti yake. Kwa pale mwisho wa siku alipokuja tu pale stejini, yani wamesimama hivi. Watu wamecheka. Umeelewa? Ile Senga kusema mwe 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 unaleta mfulugo. Watu walicheka. Kwa hiyo tunaweza wasanii wa zamani watu tusiogope na wasiogope, tusiogope kwamba tunaweza kufanya hata hizo stand up comedy. Umatemate ukiwepo tu, kwa sababu pengine wengine wanaogopa. Bila milioni 50 kiwe pale hujamuita. Kwa hiyo sasa usiogope, nitawapunguzia. Na misi uwepo wake sana kwa sababu jana tu nimetoka kule kurekodi kazi zangu, komedi zangu, nikamkumbuka kwa sababu huwa nilikuwa nashirikiana naye sana. Huwa ni namuita anashiriki kazi zangu, anafanya, anaondoka. Ni alikuwa kama baba kwenye sanaa, baba yetu kwenye sanaa. Nakumbuka mara ya mwisho kabla umauti kumfika, nyuma kidogo nilipata kufanya naye kazi. Nilimuita kwenye kazi yangu. Alikuja, tukafanya kazi, lakini siku hiyo bwana alisahau rungu lake lile. Nikamuuliza, rungu vipi mzee, mbona umesahau ile ndo ni utambulisho wako? Akasema nimechoka nao kulibeba beba ile kama mtoto. Umeona kwamba ukimkumbuka Pembe unakumbuka rungu lake.
Kwa hiyo tutakumbuka mengi sana uwepo wake. Tulikuwa tuna fly, tuna enjoy, tukiigiza naye matani mengi, mnataniana location. Kikubwa ni kumuombea tu, kumuombea mzee wetu azidi kupumzika kwa amani. Lakini tuokuwepo tupige kazi kwa sababu wasanii bado wapo wengine, tupige kazi na tuzidi kumwenzi mzee wetu popote alipo na kazi zake. Watazamaji, kuna wengine hawajaziona, basi wanaweza kuingia YouTube wakaandika Pembe, wakaziona kazi zake, ili mradi tuzidi kumkumbuka, kwa sababu tunapomkumbuka naye huko alikokuwa kidogo kidogo anafurahia, anaona kwamba tunamkumbuka kama hivi tunavyomtaja, basi na yeye huko aliko anafarijika kuona tunazidi kumtaja na azidi kudumisha vitu ambavyo alivyovifanya yeye marehemu. Wa sasa wanaofanya kazi za sasa za uigizaji wa stand up comedy ama vyote, vichekesho watatu, wana wapo wengi, watatu vipi? Wengine hawafai. Tatu bora. Kikubwa wote mimi naona wanatisha sana. Wanafanya vizuri, wanafanya vizuri sana. Eliudi Samuel. Yaani yule pale ana ujinga ujinga tu, ana ujinga yani kama mjinga mjinga. Yani vitu yani anavichukulia simple sana, vitu anachukulia simple lakini ndo anachekesha. Mimi napenda mtu ambaye yupo natural. Anachekesha lakini yupo natural. Yani yeye akiongea tu unacheka. Eliudi, kuna mwingine Steve Mweusi. Steve Mweusi naye ana ujinga, ni mjinga. Yaani ni mjinga. Wewe ni Steve Mweusi ni mjinga, unajua mambo yake kijinga jinga, yani mtu yani akiongea tu wewe unacheka. Ananichekesha hata mimi. Kweli kweli Steve Mweusi. Mwingine Leonardo. Leonardo anafanya poa, japokuwa wengi wake. Mwingine Saidi Saidi namkubali. Saidi Saidi namkubali sana kwa sababu naona kuna vitu fulani wanavyo, kuna vitu fulani wanavyo. Ila wanitafute. Wanitafute kwa sababu mimi ni mkongwe kutokea chuo cha sanaa Bagamoyo Tasuba. Nimesomea sanaa hii Tasuba. Kwa hiyo wanitafute tukae basi tuelekezana mambo mengi tu ili mradi watu waweze kufika mbali. Sio mbaya, wanafanya vizuri. Mungu azidi kuwabariki, azidi kuwainua, azidi kuwapa pesa nyingi, azidi kuwapa pesa nyingi. Unajua unatakiwa muombe mwenzako kufanikiwa. Mimi sio mchoyo, naombea wapate pesa nyingi kwa sababu hata siku nikikwama nenda kuwakopa. Nimewaambia mpate pesa nyingi. Tukionana tu umatemate. Yeah. Mashabiki zangu, bwana, kwanza mashabiki zangu wote popote mliko duniani. Najua hapa naangaliwa duniani. So TV za kijijini hizi. Watarajie vitu vingi kwa sababu hapa mnavyoniona jana nimetoka location kuandaa mapochopocho Yesu wangu na Maria. Maanjumati ya comedy. Kuwachekesha tu. Mimi nimezoea kuwachekesha tu. Mimi unajua sometimes mama anakuzaa afu atasema huyu atakuwa engineer, kumbe huna engineer wote hata ukisoma vipi. Kikubwa ni watarajie vitu vingi, kazi nyingi zinakuja. Waingie tu YouTube. Mimi napatikana YouTube Kiwewe Comedy pale, ukiingia YouTube ukisubscribe tu unaona kazi zangu, unaona kazi zangu nyingi. Mimi sina shida sana ya kuomba watu waangalie wanitazame kwa sababu yani mkongwe tu, mkongwe tu. Yani mimi kama nyani ngwengwe limekwepa mishale mingi. Kwa hiyo mtafute Kiwewe, Instagram Kiwewe Official, huko kote napatikana, waone kazi zangu mpya, comedy zangu mpya zipo pale, nikiwa na Matumaini Boss, Matumaini Boss mtu wangu wa karibu sana, tunafanya kazi zetu. Vile vile msisite pale kusubscribe, kumuona Mchaga wa Kishumundu. Ngingu ndifo ngito la mlagiku kaponyu kwenda ngashtu kama chele kumchesa. Bwana Kiwewe Mchaga wa Kishumundu hapa. Yeah.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.